Habari ya asubuhi mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo:Vitasa kutoka hapa ITV Super Brand Africa Mashariki. Ni mwanzoni kabisa wa mwezi wa 9, bila shaka mambo ni mazuri sana, na nikwambie tu kwamba ndani ya Kumekucha Kishindo:Vitasa tumekuwa tukiwaalika vijana hodari, wachapakazi, vijana jasiri ambao wanafanya shughuli mbalimbali zikiwemo za ubunifu, lakini pia masuala ya biashara, sanaa na mambo mengine mengi ambayo yanafanana na hayo. Na hii leo kwenye Kumekucha Kishindo:Vitasa tumemwalika Amelie Mhagama. Huyu ni mkurugenzi kutoka Nzota Traders. Nzota Traders inafanya nini na yenyewe haswa ina faida gani kwa vijana, na kwa nini leo yuko hapa? Na tuna mada ambayo tunataka tuizungumzie isemayo vitasa vya kidijiti. Unavifahamu vitasa vya kidijiti? Tanzania ilipotoka na tulipofika tofauti kabisa. Kwa hivyo kuna mengi mazuri ambayo bila shaka utapata nafasi ya kuyafahamu hii leo. Karibu sana, mimi ni Halfan Abdul Qadir ndo ambaye nakualika leo kwenye Kumekucha Kishindo:Vitasa kutoka hapa ITV Super Brand Africa Mashariki. Hata wewe ambao unatuangalia kwa sasa usiache kuchangia ama kuuliza swali kufuatia haya ambayo tunaenda kuyazungumza hapa kwa nambari ambayo ni 0756550066. Karibu sana ndugu Amelie.
Asante sana ndugu mtangazaji, niko vizuri na nashukuru sana leo kuwa hapa ITV Superbrand.
Uko vizuri? Nzota Traders wanasemaje?
Tunashukuru kwa kweli Nzota Traders wanaendelea kubadilisha maisha ya Watanzania kutoka kuwa ya analog na kwenda kuwa ya kidijitali. Yes, ya mambo ni mazuri, ndio.
Naona mambo ni mazuri bila shaka. Aise, karibu sana ITV, karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo:Vitasa.
Nashukuru sana Kumekucha Kishindo:Vitasa.
Kwanza tuifahamu hii Nzota Traders yenyewe ni kampuni aina gani na inafanya nini?
Nzota Traders ni kampuni ambayo inajihusisha na teknolojia, lakini tumeamua sisi kubezi na kitu kimoja tu kwanza cha kwanza nacho ambacho ni smart locks, vitasa vya kidijitali au vitasa vya kisasa kwenye milango ya aina yote vinapatikana.
Okay.
Yes.
Sawa. Na tangu mlipoanzisha hii Nzota Traders mpaka sasa ina muda gani?
Kwa kweli na muda sio mrefu sana, almost ni kama miezi mitatu minne hivi. Yes, tuliona kwamba kuna matatizo kidogo ya milango mingi, funguo za watu wengi sana wanapoteza funguo, funguo nyingi sana zinaingiliana na milango na milango. Kwa hiyo tukaja na wazo la kusema sasa hapa tunatakiwa tuje na vitasa ambavyo vitakuwa ni suluhisho la watu wanapopata hasara zao za kupoteza funguo, watu wanapopata hasara za kuibiwa. Hebu ngoja tuje na vitasa ambavyo sasa vitamaliza hili tatizo.
Okay. Tunapozungumzia kuhusu hivi vitasa vya kidijiti, mtu anapaswa kuelewa nini?
Okay, tunaposema hivyo tunazungumzia ni kwamba ni vitasa ambavyo sasa hautumii, au tunasema ni kama artificial intelligence, yani hautumii hizi funguo za kawaida, ila unatumia masuala yanayohusika sana sana na electronics au umeme kwa mfano, japokuwa sio umeme moja kwa moja kwa sababu vinatumia betri za kuchaji na betri zi dry.
Okay.
Yes, kwa maana ya kwamba mtu ataweza akatumia sura yake kuweza kufungua mlango, lakini mtu anaweza akatumia password kufungua mlango, anaweza akatumia dole gumba, anaweza akatumia simu yake kufungua mlango, lakini pia anaweza akatumia kadi. Anafika na kadi pale mlangoni, anagusisha, anaingia. Ndio issue kubwa.
Okay.
Kwa hiyo kitasa kimoja kinakuwa kina machaguo mengi ya kuweza kufungua. Umeona?
Kuna kadi, kuna sura, kuna vidole na password.
Yes. Na password. Lakini pia na simu. Bado pia unaweza ukaunganisha kitasa chako na simu, ukawa sehemu yoyote duniani ulipo, unaweza ukafungua mlango wako.
Okay. No.
Yes, yeah.
Sasa hebu tueleze wazo lilikuwa vipi ama lilikuja vipi mpaka ukasema hebu ngoja kwanza leo niwaletee Watanzania vitasa vya kidigitali.
Kwa kweli kujaribu kutafuta fursa na kuangalia kitu gani ambacho saizi kinaweza kufanyika. Kwa hiyo tukaja kugundua kwamba kuna milango mingi sana Tanzania kwenye nyumba za watu. Unaona? Lakini pia matatizo ya kuibiwa, matatizo ya kupoteza funguo kama nilivyosema mara ya kwanza, halafu ukishapoteza funguo inabidi uvunje kitasa. Lakini kwa vitasa hivi tukaona kabisa kwamba hapana, tulete vitasa ambavyo Kwanza ukitumia dole gumba au password maana ni ya kwako tu. Huwezi kusema utapoteza funguo wakati unatumia dole gumba au unatumia password. Kwa hiyo au unatumia sura yako, huwezi kusema utapoteza.
Okay.
Kwa hiyo hutapata hasara ya kuvunja geti au ya kuvunja mlango kwa sababu umepoteza funguo. Unaona? Kwa hiyo tukaona hilo, tukasema sasa hapa tuje na hii kitu turahisishe maisha ya Watanzania. Ile habari ya kusema kwamba sasa bwana ndani ya nyumba mama leo ameondoka na funguo au amezisahau wapi, watu wanakaa nje wanasubiria zisiwepo, au funguo labda tuweke kwa jirani, hapana.
Mhm. Mm. Au tunaweka funguo chini ya jiwe.
Chini ya jiwe, hapana. Kwa hiyo saa hizi hata mtoto akienda shuleni akirudi atafika mlangoni, dole gumba, anaingia ndani.
Ehe. Okay.
Yes.
Kwa maana ya kwamba kuna uwezekano labda familia nzima wakawa wanaifahamu hiyo password, mfano kama tukizungumzia kuhusu fingerprint.
Yes. Yani kwenye familia kila mtu atakuwa na ya kwake, sio kwamba inakuwa ni moja.
Aha.
Wewe baba, mama, watoto, kila mtu atachagua password yake anayoitaka, kila mtu tutatumia sura yake, kila mtu tutatumia dole gumba lake.
Mhm.
Na uzuri wa vitasa hivi vitakuonesha ripoti pia kwa wewe baba mwenye nyumba, mlango saa ngapi ulifunguliwa na nani, ndio, na ulifungwa saa ngapi na nani, itakuonesha.
Mhm. Mm. Hapo kwenye na nani, kwamba anakuja kwa jina, sura ama anakuja vipi ili kumtambua ni nani?
Tukifanya setup kwenye simu hizi janja, tunaweza tukafanya setup tukalink simu zetu zile za familia na ya admini na ya msimamizi wa kile kitasa.
Mm.
Kwa hiyo kama wewe Alfan umekuja saa 3 ukaweka dole gumba ukaingia, basi mimi kama admini nitapata notification kwamba Alfan amerudi saa 3.
Mm. Mhm.
Umeona? Lakini pia ndani ya ile familia yetu pale watu wote wale kama sura zao tutazisajili kwenye kitasa.
Mm.
Akija mtu mwingine yeyote ambaye hajasajiliwa kwenye kile kitasa, sura yake, kitasa hakitafunguka, bali kitampiga picha halafu kitatuma kwa mmiliki wa hicho kitasa, admini, kwamba bwana kuna huyu mtu alikuja hapa amesimama kwenye kitasa kwa muda wa sekunde 5. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo kinazidi kuendelea kuleta ulinzi zaidi bila yule aliyesimama kuelewa kwamba nimepigwa picha.
Mhm. Okay.
Yes, yeah.
Hapa najaribu kutafuta kwamba una taaluma na haya masuala ya teknolojia ama haswa kitaaluma wewe ni nani?
Kwa kweli mimi kitaaluma mimi ni tabibu.
Mm.
Yes, kitaaluma mimi ni tabibu.
Ehe.
Nina diploma ya clinical medicine. Yes. Ehe.
Sasa kutoka kwenye utabibu mpaka hapa kwenye masuala ya vitasa vya kidijiti.
Maisha ni safari.
Ehe.
Maisha ni safari, hatujui kesho yetu, ni fumbo kama alivyosema Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unajikuta umetokezea huko. Cha msingi tu uwe na ile basic knowledge au elimu ya kuweza kufanya, kuweza kugundua mambo mengine na ukaendelea nayo. Yes, yeah.
Okay. Na milango.
Tunapokosa zaidi tu basi tunawa consult IT wenye fani hiyo zaidi wanatusaidia. Yeah. Yes, yeah.
Okay. Milango ya aina gani ambayo inapaswa kufungiwa hivi vitasa vya kidijiti?
Kwa kweli milango ya aina zote. Milango ile ya geti ya nje kabisa, lile geti kubwa ile tuna vitasa vyake, kwa sababu ile pale unajua ni unachomea kabisa kile kitasa.
Mhm, mhm.
Yes, kwa hiyo vile mara nyingi wanatumia funguo. Wakipoteza funguo maana yake inabidi sasa uje uharibu tena geti ulichomee upya. Sasa sisi tunavyo vya getini pale ambavyo mtu atakuwa anatumia fingerprint au password au kadi.
Mm.
Hii milango ya ndani ya mbao ya kawaida pia na yenyewe tunaweka, kwa sababu sisi tupo kwenye kampeni sasa ya kubadilisha nyumba zote. Tunaweka milango, tunaweka vitasa digital.
Mhm.
Milango ya ndani pia ambayo watu wanatengeneza siku hizi ya kisasa ya kutumia aluminium.
Yeah.
Yes, milango pia ya kisasa siku hizi ambayo watu wanatumia chuma au ile wenyewe wanasemaga milango ya Kichina, tunaweka pia.
Mm, mm.
Kwa hiyo vitu vyote tunaweka.
Okay.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na usalama sasa wa hivi vitasa vyenyewe?
Kwa kweli hivi vitasa viko salama sana kwa sababu kwanza vina muonekano mzuri, lakini pili materials zilizotumika kutengenezea ni ngumu sana kiasi kwamba sio rahisi mtu kuweza kukivunja.
Mhm.
Kwa hiyo ni salama. Lakini pia usalama wake ndo kama hivyo unavyoona, mtu akifika ambaye si muhusika kitampiga picha, kitatuma kwenye simu yako. Huo ni usalama pia. Lakini pia ukiingiza password mara nyingi, kwa hiyo maana yake kitasa kitagundua kama unakosea, basi kita freeze.
Mhm.
Kita freeze kwa muda fulani, na huku kinapiga alarm, kinatoa mlio.
Mhm.
Kwa hiyo ina maana kama mtu huyo anajaribu kutempa pale na kuingiza password, basi kita nani? Kita notification au kitasema kwamba bwana kuna kitu ambacho mtu anajaribu kufanya. Kwa hiyo hizo zote ni njia za kuendelea kufanya ulinzi zaidi.
Okay.
Yeah.
Yaani hapa ndo tunasema tulipotoka na tulipofika ni vitu viwili tofauti.
Ndiyo. Kabisa.
Wakati tulipotoka bwana, makomeo tulitumia sana.
Sana.
Bwana, kufuli tulitumia sana.
Tumia yes, kufuli, ukirudi funguo imepotea, basi inabidi uvunje au tafute funguo nyingine ujaribu kwenda kufanya fanya pale kufungua fungua.
Yeah.
Yes, michezo kama hiyo.
Na wakati mwingine pia tumekuwa tukishuhudia hata funguo moja inaweza kafungua milango mingi zaidi.
Yes.
Usalama pia ulikuwa haukuwa mzuri sawa sawa.
Kabisa. Na kuna wakati mwingine watu wamekuwa ni wajanja, wewe unaweza ukaweka funguo, mwenzio akaichukua akaweka kwenye sabuni, akaenda akaichongesha, akaja akafungua mlango wako.
Bwana we.
Unaona? Lakini sasa hivi vya kidigital ndani ya nyumba yako, mimi nikija kukufungia unaniambia tu bwana Nzota, tunataka fingerprint tu, au tusajilie sisi tunataka fingerprint na password. Kwa hiyo kila mtu ana password yake na fingerprint. Sasa kama kuna mtu atapata password yako, maanake wewe mwenyewe ndio ulifanyaje? Ulimpa. Sio?
Oh,
Yes. Au bwana sisi tutatumia face tu kufungua milango yetu. Kwa hiyo kila mtu akifika pale na face yake, na uzuri hata kama iwe usiku, kitasa kinaona sura yako, capture, hata kama kuna giza kina capture, kinafungua mlango.
Okay.
Yeah.
I say. Sawa, huyu bwana ni anaitwa Amelie Mhagama ambaye ni mkurugenzi kutoka Nzota Traders. Yuko hapa leo kwa ajili ya kuzungumzia kuhusu vitasa vya kidijiti, namna ambavyo vinafanya kazi, lakini pia naweza kusema ni mapinduzi ya kidijitali kwa lugha rahisi tunaweza tukasema hivyo. Kama nilivyotangulia kueleza hapo awali, hata nawe ambao unatufuatilia kwa sasa unaweza kupiga simu moja kwa moja na kuuliza maswali kuhusiana na haya ambayo tunayazungumza. Nambari ya kuweza kupiga simu ni 0756 550066. Moja kwa moja tutakusikiliza kile ambacho unataka kutueleza ama unataka kumuuliza ndugu yetu Amelie Mhagama. Sasa ikitokea sasa nimesahau password, nini kitatokea?
Okay. Sasa ukisahau password, kwanza kitasa kina admin. Kina admin ndio ambaye anaweza kuwa enroll watu wengine. Na ukisahau password ndio maana tuliweka option ya dole gumba.
Okay.
Yes. Kwa hiyo kama utasahau password, tutaweka dole gumba, tutakwenda tutaifuta ile ambayo ulikuwa umeisahau, tutakutengenezea nyingine. Kwa hiyo mtu mmoja tunaweza tukampa option 3 au 4. Tutakupa face ambayo ukifika pale kitasa kama hakija kutambua sura yako, basi tumia dole gumba.
Oh.
Pengine kamera pale ilikuwa ina vumbi nini, kwa hiyo haijakucapture vizuri, utatumia dole gumba ambalo dole gumba huwezi kusema umesahau. Dole gumba pia na lenyewe ukiona halijafanya kazi, basi utatumia password. Kama password dole gumba vyote vimegoma, kuna kadi. Umeona? Utatumia kadi. Pia kadi na yenyewe sijui ulipoteza nini, kuna option ya mwisho kabisa ambayo funguo ya kawaida pia sio kwamba imeachwa, manyo ipo pia.
Okay.
Yes, pia unaweza ukatumia hiyo funguo. Haya, pia na yenyewe hiyo imegoma, hizo option zote zimegoma kweli. Basi utatumia simu. Kwamba tumekuunganisha na simu yako, basi simu yako utatumia kufungua mlango na mlango utafungua.
Na kwenye simu hapo inakuwaje hapo?
Actually hivi vitasa vina wifi, kwa maana kwamba sasa tunajua ni dunia ya internet. Kwa hiyo nyumba nyingi kila mtu siku hizi ana internet yake na wifi yake pale na connect.
Shikilia hapo hapo, utakuja kutueleza kuhusu wifi. Kuna mtazamaji wetu kutoka Kimara jijini Dar es Salaam, bila shaka karibu sana Duge, karibu sana Duge kutoka Kimara.
Asante sana. Asante. Mimi nilikuwa nauliza hivi, hiyo kampuni yenu iko wapi na vitasa hivyo vinauzwa bei gani?
Sawa, asante sana Duge kutoka Kimara, Dar es Salaam. Sio?
Okay, Mr. Duge, nashukuru sana. Sisi tunapatikana hapa Dar es Salaam, Mbagala, rangi 3 pale, lakini pia tunapatikana Arusha, mtaa wa Bondeni, jirani na soko kuu, lakini pia tunapatikana Dodoma, barabara ya 7. Barabara ya 7, na ukifika hapa ofisi zetu ziko jirani kabisa na maduka yanaitwa Nzota Pharmacy kwenye hiyo mitaa niliyoitaja, Dar es Salaam, Dodoma pamoja na Arusha. Dar es Salaam ni Mbagala rangi 3, Arusha ni mtaa wa Bondeni jirani na stendi kuu au soko kuu, lakini Dodoma ni barabara ya 7.
Kuna mtazamaji huko kutoka Mwanza, kutoka Kagera na mikoa mingine, anasema da, Wai huku kwetu hujafika? Kulikoni?
Kwa kweli huko nawatembelea kutokana na mahitaji. Tayari nishafanya ziara ya Mwanza. Yes, tulishaenda Mwanza. Tayari tumesha kwenda Zanzibar, lakini tutafanya marudio tena. Tunaendelea kujipanga. Waendelee kutembelea tu peji zetu, wataona matangazo yetu zaidi.
Okay. Na sasa vipi kuhusiana na zile password za muda mfupi?
Yes, kitasa hiki bwana tena afadhali umenikumbusha. Kitasa hiki bwana kina option pia ya password ya muda mfupi. Tunasemaga one time password. Mimi ndio owner au ndo admin wa kitasa, ndo mmiliki wa kitasa. Wewe ndo mgeni wangu, umekuja, pengine utakaa siku mbili. Basi mimi kupitia simu yangu nitakutengenezea password wewe ya siku hizi mbili, alafu nitakupa kwamba bwana, password yako, sisi wenzako hapa nyumbani kwetu utaratibu wetu ni password.
Mbili.
Wewe password yako ni hii, utaitumia hapa kwa siku mbili, ukishamaliza unapoondoka utaondoka na yenyewe inakuwa imefanyaje, ime expire. Lakini pia kuna zile ambazo wewe hutaki, mimi sitaki wewe uingie kwenye chumba changu kila saa, ila kuna kitu nilisahau. Kwa hiyo nataka nikupe access ya kuingia, ukitoka imekufa. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya nitaseti password kwenye simu yangu, nitakupa wewe au nitakutumia kwenye message, bwana, hapo nyumbani nimesahau funguo sehemu fulani, ingia chumbani kwangu, password tumia hiyo, ukitoka niletee funguo. Utakapoingia, ukitoka, password imekufa pale pale. Yes. Kwa hiyo password inakuwa imekufa pale pale.
Bwana.
Yeah.
No.
Umeona eh? Yes, yeah.
I say, na vipi kuhusiana na kwenye maofisi? Hivi vitasa vinaweza vikafungwa?
Yes, kwenye maofisi vinafaa kwa sababu vina uwezo wa kuchukua watu wengi. Kitasa kimoja kina uwezo wa kuchukua password 300. Unaona eh?
Kivipi hiyo?
Yaani kila mtu akawa na dole gumba lake kwa watu 300. Kila mtu akawa na password yake kwa watu 300. Kila mtu akawa na face ID yake. Kwa hiyo kampuni moja au ofisi moja yenye watumishi 50, ina maana kila mtu atakuwa ana password yake. Admin atakachokifanya yeye au kiongozi atakayefanya yeye pale, kila mtu atafika kwenye mlango pale kwa muda wake, atamsajilia, atampa access ya ule mlango basi. Na yeye admin atakapokuwa kwenye, au bosi atakapokuwa ofisini kwake na simu yake, anaweza akapata notification kwamba mlango umefungwa saa ngapi, umefunguliwa saa ngapi. Kila unapofunguliwa na kufungwa anapata notification. Na mtu mwingine yote ambaye atakuja pale ambaye sio mfanyakazi akisimama pale, basi kitampiga picha na kitatuma kwa bosi kwamba bwana, kuna huyu mtu sura yake ni ngeni, haipo hapa, akisimama kwenye mlango, unamjua? Unaona sasa jinsi ilivyokuwa ina ulinzi mzuri. Yeah, yes.
Na ikitokea sasa mfanyakazi huyu hayupo kazini, nikiwa na maana aidha kaacha ama kaachishwa.
Wewe kama kiongozi kuna namna ya kwenda kumdelete, kumtoa kwenye ile list ya watumiaji wa kitasa. Kwa hiyo kama mtu yupo atabakia, kama hayupo utaenda utamtoa. Kwa hiyo ukishamtoa atakuwa hana tena uwezo wa kutumia tena kile kitasa.
Okay. Naomba tupokee simu ya mtazamaji wetu mwingine anaitwa Muganda kutoka Bukoba. Karibu sana kutoka huko.
Asante sana, habari yako?
Salama kabisa, karibu sana kutoka Bukoba.
Tumemsikiliza mtoa mada. Asante sana, tumemsikiliza mtoa mada. Kweli mada hii inafurahisha na ni nzuri. Nilitaka tu niulize kitu kimoja
Ndio.
kwenye kile kinachoanzishwa cha kisasa zaidi ambacho ni cha mtambuka kinakuwa na faida na hasara, kwa maana ya disadvantage na advantage. Sasa mimi ningeomba tu mtoa mada atusaidie, atueleze advantage ya hivi vitasa na disadvantage yake ni nini, kwa sababu hakuna kisichokuwa na faida na hasara. Hiyo ni moja. Ya pili, nilitaka nijue kwa kuwa hizi sayansi za sasa hivi za teknolojia zinazokuja, kuna watu wanatumia mbinu nyingi tu za kisasa. Huyo profesa ni namna gani anavyoitumia kuweka password yako, uamini kwamba hawezi yeye akafanya forgery ya kufanya kuweka password yake wewe bila kujua, na mwisho wa mwisho itatokea kitu kingine ambacho ni tofauti. Nimemaliza, asante sana.
Asante sana, wasalimia Bukoba.
Asante sana.
Umeelewa maswali yake mawili
Asante sana asante sana ndugu mtazamaji kutoka Bukoba. Umeuliza unataka kujua faida.
na hasara.
Faida ya kwanza. Faida ya kwanza, funguo zinakuwaga ni mbili au tatu.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kugawa kwa familia nzima kama mko 10 au wangapi. Kwa hiyo hiki funguo zitakuwa ni nyingi, kwa sababu kama watu mpo 10, kila mtu na dole gumba lake au kila mtu na password yake. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ni kwamba kama wewe unavyoona, mtu ambaye hahusiki akija akasimama kwenye kile kitasa, kitampiga picha na kitaleta notification kwenye simu yako. Unaona hiyo jinsi ilivyokuwa na faida, eh? Yes. Faida ya tatu ambayo mtu unaweza kupata kwenye hiki kitasa ni kwamba ile habari ya kuvunja mlango kwa sababu ulipoteza funguo haitakuwepo tena. Kwa sababu watu wanapoteza sana funguo.
Sana sana.
Umeona? Kwa hiyo hutapata tena hiyo hasara ya kuvunja mlango au ya kuvunja kitasa kwa sababu funguo ulipoteza. Lakini pia unaonaga mtu anaweza kawa anapoteza muda mwingi, funguo alikuwa ni ofisini, ameisahau, anafika nyumbani ndo anakumbuka funguo ameacha ofisini.
Yeah.
Ile pia ni hasara. Lakini sasa hivi utatumia dole gumba lako utaingia. Kwa hiyo ina faida nyingi sana ambazo hizo tulizozungumzia. Kwa mfano mtu mwingine yoyote akija, hata kama ndani ya familia akafungua mlango saa 8 usiku, basi baba mwenye nyumba, kama unataka watoto wako waelewe wanarudi saa ngapi, utaweza kujua na kupata taarifa kwamba walirudi saa ngapi.
Saa ngapi?
Yes, hizo ni faida. Lakini anauliza kuhusiana pia na vipi mimi ambaye na seti password zao kwamba sinaweza nikaseti kinamna fulani. Hapana, ni ngumu kidogo. Ni kama ambavyo unaenda kununua simu. Simu ukienda kununua, anayekuuzia yule anaweza akakufundisha pale namna ya kuingiza password, halafu vingine ukaendelea navyo wewe mwenyewe.
Yeah.
Ndivyo ambavyo mimi nafanya, kwamba nitakuja, nitakufungia, nitakuelekeza namna ya kuingiza password. Kwa hiyo mtu ambaye anakuuzia simu hawezi kesho kutwa akasema atatempa na simu yako wewe ambaye unaitumia huko. Yes, kwa sababu wewe mwenyewe tulishakuelekeza tu namna ya kuset password na unaendelea kuset password mwenyewe na kila kitu unafanya. Yeah.
Okay. Na hiyo password manake kila baada ya muda fulani inabidi ui update ama inakuwaje?
Hapana, wala huna sababu. Ni wewe tu kama ukiona neno lako la asili watu wengi wamelijua, labda unataka kuchange, unaweza ukabadilisha, lakini sio kwamba kitasa kinakwambia kabisa lazima muda fulani kifika ubadilishe. Hapana. Yeah.
Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na Wi-Fi.
Yes, Wi-Fi ni ndio hiyo ambayo sasa inaweza kuconnect kitasa pamoja na simu. Kwa hiyo mgeni akifika, kwa sababu kwenye kitasa pana kengele, akagonga kengele, basi wewe sehemu yote duniani ulipo utamuona kwenye simu.
Okay.
Ukishamuona kwenye simu na sura yake hapo, utasema kwamba huyu namjua, basi namfungulia. Utafungua huku kuliko kwenye simu. Nyumbani mlango unafanyaje? Unafunguka.
Unafunguka.
Yes.
Du.
Kwa hiyo ile Wi-Fi inakuwa imeunganisha na huku. Yeah, ndio hivyo jinsi ilivyo.
I see. Sawa. Hizo ni faida ambazo zinapatikana ukiwa na hichi kitasa cha kidijiti, si ndio?
Yes.
Yes, huyu ni Amelia Mhagama.
Ndio.
Sasa namna ambavyo mtu anaweza akakupata na aidha kupata huduma ama kupata ushauri, lakini kabla hujasema hivyo, hujatueleza hivyo, kwa sekunde chache tu utueleze kuhusiana na namna ambavyo umezalisha ajira kwa vijana kupitia vitasa vya kidijiti.
Yeah. Nashukuru Mungu kama hivi ambavyo unaona watu wako mikoa tofauti tofauti, wengine wako Dodoma, wengine wako Mwanza, Bukoba, Zanzibar. Siwezi kuwafikia mimi peke yangu kote huko kwa sababu unapata simu Bukoba, Mwanza, Zanzibar, wapi. Siwezi kujigawanya peke yangu. Kwa hiyo tayari inabidi niwafundishe watu.
Okay. Na kuna vijana wangapi sasa ambao umewafundisha?
Yes, of course sina vijana wengi sana kwa sababu ndo tuna miezi 4 au 5 na vijana kama 5 hivi, 6.
Okay, sawa. Pengine taja sasa namba ya simu na namna ambavyo mtu anaweza kukupata katika mitandao ya kijamii.
Yes, namba zetu za simu ni 0625 38 27 05. Narudia 0625 38 27 05. Pamoja na mitandao yetu ya kijamii ni Instagram sana, tunatumia nzota_traders.
Asante sana.
Utatupata.
Ni Amelie Mhagama ambaye ni mkurugenzi kutoka Nzota Traders. Tumezungumzia hapa kuhusu vitasa vya kidijiti. Mambo ni mazuri sana. Asante sana kwa muda wako, na hivi ndivyo ambavyo tunaikamilisha Kumekucha Kishindo kutoka hapa ITV Super Brand Africa Mashariki. Mimi ni Halfan Abdul Qadir, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa ITV.